Kwamba rushwa ni adui wa haki. Safari moja kuna Mkorea alikuwa ni Mgiriki, lakini alikuwa anatoa rushwa hovyo hovyo tu. Anaanza kusema kwamba serikali yote iko mfukoni mwangu, anasema hivi. Sasa mimi watu wakanipigia simu, nikasema huyu ni mpumbavu gani? Ana mifuko mikubwa kiasi gani ya kuweza kuhifadhi serikali? Maana serikali ni sisi. Sasa mimi nikamkamata nikamtia ndani. Anapotokea mtu jeuri na fezuli akauliza Tanzania ina nini? Mjibuni kiungwana, tuna amani. Kwa nataka niwaambie, siku moja nilikuwa pale Zanzibar, rafiki zangu wa Zanzibar wana kauli moja hivi, wanasema sio mapenzi bali ni mahaba. Asante sana kwa mahaba yenu.
Lakini pengine mimi niseme, ukifanya fujo na umeambiwa usifanye hiki, ukaamua na wewe kukaidi, utapigwa.
Mimi naitwa Oscar Petro Joakim Ruambano, kijana wa Kingoni kutoka Songea, kijiji cha shule ya Tanga. Yes. Unajua watu wengi wamebezi kwamba wanaamini kwamba mimi naigiza tu sauti, lakini mimi nafanya stand up comedy. Unajua mimi niko tofauti sana na wenzangu wanaofanya sauti. Yaani katika sauti tuko sawa, na inawezekana kuna wengine, kuna baadhi ya vitu nimewaacha au vingi tu. Kwa sababu mimi nafanya stand up comedy, mimi nafanya sauti za viongozi, nafanya stand up comedy, nacheza ngoma za asili, mimi napiga drum, mimi napiga tumba, mimi huyo huyo nafanya mambo ya stage, kwenye mambo ya theater ni mzuri sana. Nafikiri wengi wamekuwa wakiona Juliana Theater nimefanya vitu vingi sana. Yeah, kwa hiyo lakini hasa dhumuni tuzungumzie hasa katika jambo la uigizaji sauti. Mimi nilianzia nikiwa shule Karakata pale Dar es Salaam. Yeah, nimesoma pale na aliniinspire zaidi. Mimi nilikuwa na kipindi kile cha Radio Tanzania, nilikuwa nasikiliza sana kipindi cha kina Jangara na Mzee Mundu. Kwa hiyo nikawa Mundu ndo mtu ambaye aliniinspire mimi, au marehemu Albert Mtashubiri wa jina halisi maarufu kama Mzee Mundu, ndo mtu aliniinspire mimi kufanya kupenda hii fani ya uigizaji sauti. Nilikuwa namfuatilia, nikajikuta napenda anavyoongea. Mimi mwanzo nilijuaga ni mzee, kwa hiyo namfuatilia hivyo hivyo shuleni, nikamwambia Mzee Mundu, Mzee Mundu. Lakini mwisho wa siku nikawa natamani sana siku nikikua nionane naye. Kweli ikaendaenda. Sasa mimi nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Ukonga, maeneo ya uwanja ndege kule Karakata. Sasa kuna ukumbi ulikuwa unaitwa Ruvuma mpaka Maputo. Kwa hiyo pale walikuwa wanafanya fanya sana vibisa nini. Kwa hiyo Mandela alikuwa anakuja. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda. Kwenda nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Abdalla. Huyu ni brother ambaye mimi namshukuru. Na yeye pia anaweza kuwa ni source kuchangia mimi kufika hapa. Nilimfuata yule brother, nikamwambia, brother, mimi nampenda sana Mzee Mundu, afu naigiza sauti yake. Sasa yule Abdalla pamoja alikuwa kwa Mandela Theatre Troupe, alikuwa na kundi lake fulani alikuwa pale Vingunguti. Kwa akaniambia njoo siku moja utembelee, nikawa naenda. Kwenda nikauliza uliza kundi, nikaonyeshwa pale, nikawa najifunza funza na nini hivyo hivyo. Wakati mwingine siku za mazoezi tukitoka pale kwenye kundi chake tunaenda Mandela hivi na hivi. Lakini wakati huo pia nilikuwa na kipaji cha kucheza ngoma ya kwetu ya Rizombi. Kwa hiyo siku moja nikamwambia Abdalla, natamani sana nijiunge kwenye kundi la Mandela. Akaniambia, Akaniambia sasa huwezi kujua kucheza ngoma za asili. Nikamwambia ile ngoma ya kwetu Lizombi najua. Akaniambia sawa, itakapofika wakati wa ngoma ya Lizombi wewe utaingia, kwa sababu Lizombi style ya kucheza Lizombi ni moja tu. Kwa hiyo tukaingia kucheza. Katika kucheza Mzee Jangara alikuwepo na Mzee Mundu wamekaa hivi pembeni. Walikuwa Mzee Jangara yeye alikuwa amekaa huko. Sasa unajua mwenye kabila yake ni mwenye kabila yake. Mimi nikawa naicheza zaidi ya ile asilia tofauti na wale. Watu wakawa wanainuka wanakuja kunitunza na nini. Sasa kile kitendo Mzee Jangara akawa anaona, akamwambia Abdalla, huyu atatufaa. Unaona? Kwa hiyo nikajikuta na mimi nikawa ni sehemu ya kundi la Mandela Theatre Troupe. Na mzee wangu Mzee Jangara kuna jina alinitungaga, alikuwa ananiita Bawa la Mende. Sasa siku moja Mzee Mundu alikuwa hajisikii vizuri. Tulikuwa tunacheza ile maigizo ya jukwani. Kwa hiyo mimi nikakava kama yeye, kwa sababu ndio alikuwa anaonekana anapitia sana sauti yake. Kwa hiyo watu wakawa wanajua Mzee Mundu. Mzee Mundu yeye akatokea kunipenda sana, akanifanya kama ni mdogo, kama mdogo wake, kwa sababu ni kijana tu, ni mshikaji tu kama sisi. Mtu mwingine aliniinspire, jamaa mmoja aitwa Mrugaruga. Yaani ukizungumzia katika waigizaji sauti, yaani huyo jamani, sijui nimzungumzieje. Yaani ni mtu ambaye ni hatari sana katika mambo ya sauti. Kwa brother nitokea kumfuata na nini, Akanichukulia mimi kama ni sehemu ya mdogo wake, na of course mimi nimeishi kwao na nini. Kipindi kile anakaa Tandika, akanifundisha fundisha kwa hiyo ilikuwa ni mtu wa kujipendekeza kwa sababu nilikuwa natamani kujua kila kitu. Kwa hiyo nikapita kwa hawa watu, nikakutana na watu kama akina Babu Ayubu, na moja ya watu ambao nilikuwa namhofia sana mimi Babu Ayubu. Mimi nilikuwa nikikutana na Babu Ayubu ukumbini, yaani mimi nimealikwa na Babu Ayubu amealikwa, lakini mimi natoroka. Yaani naona sasa Babu Ayubu yupo hapa, mimi nafanya nini? Kwa hiyo nilikuwa nikimwona Babu Ayubu roho inadunda hivi, inadunda, unajua hii, inadunda. Alionitia sana ujasiri wa kutokumuogopa mwigizaji sauti yoyote au msanii yoyote ni Steve Winston Mengele au Steve Nyerere. Ni mtu ambaye mi brother namshukuru sana, lakini pia namshukuru sana hata mama yake mzazi Rita, ni mtu ambaye alinifanya mimi pia kama ni sehemu ya mtoto wake. Steve alinifanya mimi kama mdogo wake. Kwa hiyo pia nimepita katika mikono yake, na yule ndio alinipa ujasiri wa kujiamini, kuto kumuogopa msanii yoyote. Ili ufike lazima ukubali kutukanwa, kupigwa mawe, kuonewa, lakini kumbe jinsi utakavyoumia ndio unapata ujasiri, ndio unapata nguvu baadaye kutokuja kumuogopa mtu yoyote. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi nishakupandaga jukwani nikazomewa kabisa. Ili nikata. Tena nilizomewa kabisa, tuko na Steve, mimi nimepanda. Nimezomewa kabisa wakati Steve yuko pale. Kipindi kile Steve alikuwa anazunguka na Twanga Pepeta. Sasa kila Twanga inapokwenda Steve ananishika twende. Sasa siku moja Steve alikuwa Steve ananiambia, akashika tumaiki akasema leo atapanda kijana wangu, nikapanda. Watu wakanizomea. Huyu hajui bwana, unajua ilinikata sana, lakini mwisho wa siku Steve akanipiza akaniambia nani Oscar, kwa sababu ndio unaanza haya mambo wala usijali. Lakini mwisho wa siku kadri ilivyokuwa naenda naenda naenda, nikaja nikapata ujasiri. Kwa hiyo watu kama akina Babu Ayubu, sijui akina nani, nikawa siogopi. Mwisho wa siku sasa mimi nilikuwa nikikutana na Babu Ayubu, Babu Ayubu ndo akawa ananihofia mimi. Yaani yeye ananihofia mimi. Umeona? Na mpaka sasa hivi nimepata ujasiri, yaani ukizungumzia mtu kama Babu Ayubu, of course namheshimu kwa sababu ni mtu ambaye amenitangulia kwenye tasnia. Umeona watu wengi waigizaji sauti wengine. Leo mimi nimefikia pahala sasa naitwa legend katika mambo ya uigizaji wa sauti au katika mambo ya stand up comedy, kwa sababu mimi nilipewa ujasiri na watu ambao walionitangulia katika hizi fani. Lakini pia nimepiga bisaa katika hizi sauti, nimeperform, kuperform mbele ya viongozi wakubwa wa nchi wa serikali kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Sina ugeni yani kuperform mbele ya viongozi, kukutana na viongozi wa serikali. Sina, kwa sababu na mimi inakuwa pia ni sehemu na wasaidia majukumu yao kufikisha ujumbe kupitia kipawa changu, umeona, kupitia kazi zao. Lakini pia nilipokuja sasa, ugumu ulikuja katika stand up comedy. Nilikuwa naenda hivyo hivyo. Mtu ambaye alinishika sana mkono ni mtu anaitwa Evans Bukuku, nilikuwa Papa Vuvuzela nimefanya pale. Lakini pia nimepita kwa mtu kama MC Pilipili, watu kama akina Pepe, wakaniambia wewe mbona unaweza hivyo. Mara kwanza ilinipa ugumu sana, umeona. Ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda, nikajikuta kumbe nina uwezo wa kuandika seti zangu, kuandika material yangu, kufanya vitu vyangu. Baada ya hapo mtu mmoja alikuja kunitabiria kwamba wewe utakuja kuwa stand up comedian mzuri sana, ni brother yangu mmoja anaitwa Saleh Njovu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa chini ya kampuni inaitwa Dropout Entertainment ambaye ilikuwa inaongozwa na bwana Shabani, lakini general manager wa hiyo kampuni alikuwa Mr. Saleh Njovu. Yaani naye pia alikuwa ni mtu ambaye hana hisa. Umeshafahamu vizuri, alikuwa ni mtu ambaye ana hisa, lakini katika kupeana tu majukumu, bwana utakuwa fulani, wewe utakuwa hivi hivi, lakini kwa kwa hiyo ile nakumbuka ambao wasanii ambao walikuwa chini ya Dropout Entertainment kwa ambao walikuwa wamesaini kabisa mkataba, ilikuwa ni mimi na Koi ambao sasa yuko Cheka Tu. Kwa sisi tumelelewa na Dropout. Sisi ni watoto wa Dropout. Mimi mpaka kesho naweza nikajiita, so naweza najiita kwamba ni mtoto wa Dropout. Siwezi kusema Dropout imekufa, Dropout haijafa, naamini bado ipo. Umeshafahamu? Na ndio maana kesho na kesho kutwa hata meneja wangu Salehe ananiambia bwana kuna jambo njoo nitakwenda, bwana tuna hivi nitakwenda. Umeona? Kwa hiyo thamani ya mimi stand up comedian wengi kuniheshimu, vijana wengi kuniheshimu na watu wengi walikuwa wananidharau kuniheshimu. Thamani hiyo, unajua kuna mtu anaweza kuwa amekufundisha kitu lakini akatokea mtu kukupa ile thamani ya watu kukuheshimu. Kwa hiyo brother Saleh Njovu ni mtu ambaye aliamini katika kile ambacho mimi ninachokifanya. Mara ya kwanza brother Saleh alinipigia simu, tukaja tukapotezana kabisa. Sijui akatafuta namba yangu, nafikiri naye sijui alikuwa nayo, akanipigia kidogo, vipi? Nikamwambia safi bro. Bwana Saleh hapa naongea, unajua brother Saleh mtu utani utani sana. Akaanza kunizingua zingua, bwana mimi polisi hapa sijui nini. Baadaye akaniambia Saleh hapa naongea, umeshapoteza namba yangu. Nikamwambia bro, Bwana ndio hivyo bwana, unajua nilipoteza simu na nini. Sasa sawa. Sasa nakuhitaji Mwanza na show Mwanza. Umeona? Show Mwanza tarehe ngapi? Akanitajia tarehe nini. Nikulipe shilingi ngapi? Mimi nikamwambia brother utaangalia kwa sababu unajua ni mtu ambaye namheshimu eh. Nikamwambia brother utaangalia kwa sababu niliamini hawezi kunilipa hela mbuzi. Imeenda mimi nikajua maneno tu na nini na nini. Hii siku nimekaa akanipigia simu. Aisee, nataka nikutumie tiketi yako ya ndege, tunafanyaje? Utakuja kuchukua? Mami niko Kinondoni hapa. Niko, aliniambia niko Kijitonyama. Nikamwambia au acha tu nikutumie kwenye WhatsApp. Akanitumia kwenye WhatsApp tiketi ya ndege. Wakati huo nilikuwa, wakati anatumia hiyo tiketi ya ndege, mimi nilikuwa kwa Mgata ambao sasa hivi ni meneja yake na Goodluck Gozbert. Kesho yake kweli tukaenda Biafra pale. Nikakutana na wasanii, unajua ilikuwa ni surprise kwangu perform na wasanii wakubwa kina Eric Omondi, kina Chipukizi. Yaani wasanii wakubwa ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Lakini mimi katika mawazo yangu kwa nikienda kule inaweza kama naweza nikaekwa wale wa mwanzo mwanzo. Umeshafahamu vizuri. Basi tukatoka. Mimi ndo mara ya kwanza bro naenda kupanda ndege. Umeona? Mimi siamini. Yaani mimi nimekaa namwangalia brother Saleh mara 100 100. Kaambia brother huyu mbona amenipa thamani kubwa namna hii? Umeona? Tukua mimi nakumbuka na kina Pepe tukae airport, tunajua tena ndo mara ya kwanza kupanda ndege, maana nimejipiga piga picha. Umeona? Basi tumefika airport, tukaja tukapokelewa nini fresh. Sasa katika hoteli tulipofikia, brother Saleh akaniita, Oscar njoo. Mimi alikuwa ananipa kipaumbele, namshukuru sana. Umeona? Mimi najizungumzia mimi binafsi. Anambia Oscar njoo, chumba chako hiki hapa. Umeona? Hoteli kweli kweli. Anambia chumba chako hiki hapa. Nikamwambia yeye. Sasa nalala na nani? Yaani unajua kuna sehemu zingine unakuta na bwana mnalala wawili wawili, unajua sio sababu tulikuwa wengi. Nikamwambia nalala na nani? Akaambia nani? Si unalala peke yako, unataka kulala na nani? Lakini kuhusu mambo ya misosi kule jikoni nyie kuleni mnapotaka. Umeona? Sasa pale kwenye hoteli kulikuwa na swimming pool. Kwa watu siku hiyo ndio ilikuwa shangwe, yaani mtu anataka ale mara 6, mara 7, mara 8. Tukaenda kwenye show. Kwenda sasa kulikuwa na wale underground wanaanza mwanzo mwanzo. Brother Saleh baadaye akaja backstage. Akasema Oscar Nyerere, wewe utapanda mwisho mwisho kabisa. Aliniambia baada ya kupanda wewe Oscar atakuja Chipukizi, msanii kutoka Kenya, kwa sababu Omondi ndo alikuwa MC. Sasa baada wewe Oscar atapanda Chipukizi. Nakumbuka Chipukizi ni comedian mkubwa sana East Africa. Na alishaendaga Marekani na drop out ndio ilimpelekaga, ilimfanyia mpango yeye kwenda Marekani kwenda kuperform. Baadaye kweli wasanii wengi walipanda, wengi walipanda kwa wengi. Trust me brothers, nilipojiona kwamba mimi nina uwezo, mimi ndo comedian pekee ambao nilitunzwa katika hiyo show. Umeshafahamu? Mimi ndo comedian pekee ambao nilitunzwa katika hiyo show. Na katika mwanamuziki ambao alitunzwa nakumbuka ilikuwa ni Chege. Sijui wengine sikuwa, kwa sababu nilikuwa backstage, lakini nilikuwa naangalia kabisa pale. Unajua backstage yetu, unajua tulikuwa tunaangalia hivi. Nilipanda pale nikatunzwa hela sana.
Ndugu zangu, nataka niwaeleze kwamba hapa ndipo kijijini kwetu, kijiji cha Mwitongo hapa. Na pale ni kwa kaka yangu Mzee Edward Wanzagi, kaka yangu mimi mkubwa. Baba yangu mimi au baba yetu sisi alikuwa anaitwa Mzee Britu. Kwa hiyo tukalelewa katika makuzi ya namna hiyo. Kwa hiyo tukawa tunajua, tunafahamu, na familia yetu ni familia ya kichifu. Ipo misingi ambayo tulitengenezewa. Kwa hiyo wakati fulani walikuwa wanakuja waandishi wa habari, tunazungumza. Kwa hiyo ilikuwa mifumo hiyo, tunaishi katika mifumo hiyo. Na watu walikuwa wanajua na wanafahamu kwamba familia yetu ni familia ya kichifu. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kutamka hayo, niwashukuru na niseme karibuni sana. Asante. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze jambo la waandishi wa habari katika nchi yetu ya Tanzania ni jambo la msingi sana, na tunao wajibu mkubwa wa kujua kwamba chombo cha habari Tanzania, hususan vyombo vyote ni vyombo vya kuviheshimu sana. Unapomnyima uhuru mwandishi wa habari wa kuzungumza, Au kuandika mambo ili mradi yasivunje sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Hili jambo si jambo zuri. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari hapa kwangu Msasani, na hapa ndipo Msasani, kama mlikuwa mnasikia Msasani ndio hapa. Kwa hiyo nataka niwashukuru na niseme asante sana.